Rais Uhuru Kenyatta aliyoutoa. Na katika mazishi haya ambayo ni ya mwanasiasa kama ulivyosema wa TNA na alikuwa mbunge wa eneo hili, tunatarajia kuwa siasa zitachacha. Miongoni mwa watu ambao tayari wameshafika hapa ni aliyekuwa mbunge wa Gatanga na sasa hivi mwanasiasa mkongwe Peter Kenneth, ambaye tunatarajia kuwa kama siasa zitashamiri, wewe ni miongoni mwa wale ambao watatoa siasa hizi. Je, kuna uwezekano wa ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta kushamiri katika mazishi haya? Na je, wewe mwenyewe utatoa kauli yake rais?
Unajua, mimi yale ambao rais alizungumzia jana ni mambo ambao naamini, ni mambo ambao tumezungumzia pale mbeleni, lakini yalitilia mkazo jana. Ukweli ni kwamba kuna mambo yanazungumzwa hapa mkoa, lakini watu wakitoka nje wanazungumza tofauti. Ndio ulisikia rais akitilia mkazo, zungumza ukweli wakati wote. Na pia kunasemekana ya kwamba hakuna kazi imefanywa katika mlima, na alionyesha wananchi ile kazi ambayo imefanywa na wananchi wameweza kujionea. Tuweke siasa kando na kazi kando. Tuangalie kazi na tuseme kazi imefanywa, alafu tupige siasa. Ile inaharibu hii nchi ni siasa ambao ni duni, hazisaidii mwananchi wa kawaida, na nafikiria haya ndio ambaye rais alitaka wananchi watafakari.
Naam, hapo jana sisi wenyewe tulikuwa pale katika eneo la Sagana pale Ikulu ndogo, na tulimsikiza Rais Uhuru Kenyatta akisema alichokisema. Na pia kuna yale ambayo pia yanajiri. Baadhi ya watu ambao tulizungumza nao wanasema Rais Uhuru Kenyatta ni atafika atoe ujumbe kama ule alioutoa jana kisha apotee. Je, kuna uwezekano wa ujumbe kama huu usisitiziwe na Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe ajitokeze kumpigia kampeni yule ambaye anamwenzi achukue hatamu za uongozi baada yake?
Kwanza, unajua rais wa jamhuri ana haki ya kuongea kama rais. Pili, ana haki ya kibinafsi kusema vile anavyotaka. Na kutakuwa na wale ambao watasema la, kuna wale watasema ndio. Ukweli wa mambo ni kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta katika mkoa wa Mlima ana usemi mwingi, wale watafikiria hana itakuwa ni shida kwao, lakini ni kweli ya mambo ni kwamba yeye kama rais, yeye kama mtu binafsi ana usemi mwingi katika mkoa huu.
Na mnatarajia hivi kama wale ambao wanampigia debe Rais Uhuru Kenyatta na wale ambao wangependa kumwona Raila Odinga akishika hatamu za uongozi, asilimia ipi ndiyo mnayo nuia kuipata katika eneo hili la Mlima Kenya?
Unajua, wengine wetu tumekuwa na Mheshimiwa Raila kwa miaka 3 na tunaamini ya kwamba uchaguzi uliopita alikuwa na less than 3%. Hii uchaguzi bila shaka atafikisha 50%, atapitisha ya watu wa mkoa huu. Hiyo mimi sina shida naye.
Asante. Asante sana. Na tunaye pia mbunge labda, na pia tumemwona mwenzake wa UDA amefika katika eneo hili, lakini kwa dakika moja, je, ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta ambao aliutoa jana katika eneo la Sagana, je, unaona kuwa litaleta ushawishi wowote katika eneo hili la Mlima Kenya?
Kusema kweli, vile rais alisema jana utaleta mabadiliko makubwa sana hapa katika mkoa wa Kati. Maana watu wa mkoa wa Kati wamekuwa wakingojea rais atamke yeye mwenyewe. Na hivi jana rais alitamka akasema ule kiongozi watafanya naye kazi ni Raila Odinga. Na akasema wazi, hakuwezi kuwa watu wanakuja hapa kuongea uongo. Mtu anakuja kanisa akiwa na pesa ya kuiba, anakuja kuambia wananchi maneno ya uongo, na hisi anasema hakuna kazi imefanyika. Tukiangalia kama mbunge wa Gatanga, ile kazi imefanywa hapa ni mingi. Tukiangalia maneno ya barabara, tukiangalia maneno ya maji, maneno ya stima, na rais aliambia watu ukweli, na watu wetu wanataka ukweli. Na aliwaambia kuna njia tulipita miaka 24 iliyopita, na akaambia vijana wetu wafikirie sana tusiende kwa hiyo njia tena, maana tuliona maajabu na nchi haikuendelea vizuri. Na vile rais alituma kama viongozi, akasema tuongee na vijana, na akasema kama viongozi hataki kuongea na vijana, wale maaspirants, wale watu wanasimama waongee na vijana kwa.
Asante. Asante.